Dunia hutapewa kile unataka, ni kile unang'ang'ania, kile unapigania, hiyo ndio utapata. Ukitaka kufika haraka kwa hiyo nyumba, kwa hiyo kazi, kwa hiyo biashara, amen, Utafika.
Amen.
Siku 11 iko hapo imekugojea kutoka Misri kwenda Kanaani. Walikuwa wapita siku ngapi?
11.
Siku 11, lakini walipita njia mrefu ambaye iko na starehe. Wakitaka kunywa pombe wanafanya nini?
Anakunywa.
Wakitaka maana kutoka juu wanafanya nini?
Anapewa.
Wakitaka nyama wanaitisha inafanya nini? Kwa hivyo walikuwa wamechagua maisha ya starehe.
Inaanguka.
Amen.
Amen.
Lakini hii ya siku 11 iko majitu, iko milima, iko wachawi wengi, iko waganga, nayo inataka mtu ako na stamina, mtu atasema hapa ni vita, lakini siku 11 nimefika.
Amen.
Tuhamwe
Yes.
Eh.
ngari ni ukagia no wagĩa wĩna mĩaka na itena ĩragũteithia naki?
Eh.
Hiyo ni ya wajukuu, sio yako.
Yes.
Hiyo umenunulia kasusu na kaguka. Kwa hivyo wewe umekaa maisha ya bure hapa duniani. Hapa kuna mtu anaweza kufunga siku 3 bila maji, lakini hiyo sio kazi kwako. Unasema upite mrefu na ule msemo wa Wagikuyu, kabangere ndaihu ĩkũnginyia. Sema fire. Sitaki hiyo mrefu, nataka hiyo fupi, sababu niko na nguvu na niko na uwezo wa kupigana vita. Inakuwaga Deuteronomy 2 ama inakuwaga gani? Inakuwaga, by the way, inakuwaga gani? Watu wa Mungu. Nakunambĩrĩria Ngai. Deuteronomy 1:2 nasemaga namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimekuja kukuambia tumekuja vita. Tumekuja Kegwo utari umuthi tiga yuhingite.
Vita.
Hapana, ni majitu katika rohoni, nawe umewapa nafasi wakunyang'anye. Weroreire kĩhiko gĩgĩthiĩ na ũkiuga waugire weterere Ngai. Uliangalia kazi ikienda na ikaenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nini tunaangalia Biblia tunaona kuna watu waliona hakika maisha imeenda, wakaamua kufuata walioiba hiyo maisha, walioiba hiyo mali, na wakawapata na wakarudisha. Mbona wewe usirudishe? Ni mwendo.
Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horeb kwenda njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea.
Bwana Yesu asifiwe. Ni siku 10 na ngapi?
Amen. 11.
Kutoka mahali wale watu walitoka bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na panaitwa Rehoboth. Kwenda wapi? Kadesh Barnea. Na Kadesh tulisoma tukasema hapo ndipo watu wale ambaye walikuwa na wafuta walikufia.
Yes.
Niguo kati kwendwo Ngai.
Nĩguo.
Ciarĩ thikũ 10 na ĩno.
11.
Maume Misiri ũkombo-inĩ wafike Kanani. Tunaelewana?
Yes.
Hapa kuna mtu ukiamua kupigana vita, Disemba utaishi nyumba yako.
Amen.
Tewe.
Nĩguo.
Nakwambia hapa kuna mtu ukiamua siku ya leo ya kwamba nitaamuka usiku kuomba na sio kulia. Kuna tofauti ya kuomba
Na kulia.
Njia ya siku 11 hiyo inataka mtu ameamua kufa kupona. Lazima nifanye kazi ya Mungu, hata wawe na pembe aina gani, lazima nitatumika. Nitahatarisha maisha yangu mpaka nifike kabla sijafikisha miaka ambaye niite. Mwathani agoco.
Amen.
Amen.
Ile kitu nawaambia siku ya leo, mkikubali kuisikia na muingie kwa maombi, next year tutakuwa tukidedicate manyumba au magari.
Amen. Amen.
Zote tumepewa, hakuna kitu mbinguni, ziko rohoni. Ranyitana.
Yes.
Wewe uligojea mali ikienda na ikaenda, haukuwafuata. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ulifuata hiyo ni doa, uliona hiyo ni doa imeenda. Yaani mtu amekuja na ameenda nayo na umemwachilia na ukatosheka. Ni kufuata hao waizi waliokuibia maisha. Hii maisha sio yetu. Vile unaishi maisha hiyo sio yako. Ni kuwekewa umewekewa na ni kuibiwa umeibiwa.
Nani alikuibia? Wafuate, hakuna mahali wameenda. Inakuwaga sijui Exodus ama inakuwaga Genesis 14. Amen.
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 Genesis 14 mstari wa 14 inasemaga namna gani? Kwa hivyo ni mwendo wa siku 11. Ambia jirani, jirani igere.
Jirani igere.
Simwambie njia ni mbili.
Njia ni mbili.
Sijui sasa umechagua gani. Kama umechagua mrefu miaka 8 na 90 ni ugaka nyumba. Twe hamwe? Miaka igana, miaka 99 ni tutirarega ni ugaka ki?
Nyumba.
No tugagutindika rwongo tugikwambatia kuria iguru cũcũ ũrenda gũkoma kũ? Tugakuhũraga support. Wewe unataka tu dedicate nyumba yako December. Imagine ukiamua leo kupitia njia ya siku 11 na kusema liwe na liwalo, tutalidedicate. Sababu nyumba zako ziko hapa angani, zimeachiliwa na Mungu, lakini kuna majitu wale ambaye huwa wanazuilia baraka za watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo pepo lazima ikufe. Juzi Mungu alikuwa ananionyesha rohoni nyoka zilizo zimefunga watu wangu, ndio zimewazuilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ndio makomanda wanayefunga baraka za watu wangu. Mwathani agoco.
Amen.
Hata ni jana asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuamke, tuchague, maana njia ni ngapi?
Mbili.
Njia ni ngapi?
Mbili.
Mrefu na
fupi.
Wewe ndio utaamua. Lakini nayo hii fupi sio mchezo. Utaamua. Lazima uamue.
Amen.
Nitapigana vita.
Yes.
Sitarudi nyuma.
Amen.
Hawa wachawi lazima nipigane na wao.
Amen.
Hawa waganga walisema kwetu hatutabarikiwa, lazima niwafuate.
Amen.
Hiyo inataka mtu ameamua.
Yes.
Mtu ambaye umeamua kufuata Mungu na kuachana na mambo ya dunia.
Yes.
Hiyo njia ni utakatifu. Hiyo ni njia ambaye Mungu anataka kila mmoja apitie, lakini ni njia fupi, utafika ukiwa na miaka kidogo, ufurahie mema ya dunia.
Amen.
Tuamwe.
Amen.
Biblia hakuna mtu alifaulu akiwa ameketi chini.
Yes.
Ni kuamuka, waliamuka na wakaamua nitapigana vita nipate kile ambacho Mungu ameniwekea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hatubarikiwi? Kwa sababu hatutafuti Mungu. Na kama tunamtafuta, tunamtafuta na ile njia ambayo haifai. Kuna warfare. Amen.
Amen.
Biblia inasema Danieli, wakati ulipiga magoti na ukaomba, siku hiyo tu Mungu akajibu. Lakini mkuu wa Persia akakamata baraka. Sasa hiyo inataka mtu ako na stamina na mtu ameamua, hii lazima nipigane vita. Ndio usoka masoka kana thutha. Biblia inasema
Abraham aliposikia ya kwamba nduguye amechukuliwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliosaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani.
Sikia, Ibrahimu alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa na jeshi ya watu 318. Jeshi ilikuwa ya kulivia ng'ombe ama ilikuwa kufanya kazi gani?
Kwenda vita.
Ya kuenda vita. Tawe.
Yes.
Wakati Ibrahimu alisikia mtoto wa ndugu yake Loti, ni Loti, ati nieka atia ameporwa na wameenda mba leo tiga we wairwo kiroho kihiko na wira na magithie we wakuitwo we mwenyewe physically, wewe alibebwa yeye mwenyewe na watu wake na mali yote. Ibrahimu akimenya ndigũthiĩ ndĩ nyika, nitachukua hii jeshi yangu. Ngai nĩ njamba ya ita. Ngai ti wocima nĩ ũguo ũreciria, etagwo njamba ya ita. Njamba ya ita nĩ kuga atĩa? Ni mtu wa vita. Mahali panatakikana vita, wewe ushukaga we mwenyewe.
Yes.
Inasema katika Exodus, wakati aliona Farao amefuata Israeli, akashuka yeye mwenyewe akaangalia chini.
Akiambia Baraha, akiamba kugayania iria.
Hau.
Mungu ni Mungu wa vita.
Yes.
Ngai ti muhoreri ũguo ũreciria.
Yes.
Hawezi kuachilia mali yake iende.
Hawezi.
Wakati aliona shetani anamchezea pale mbinguni, no Mikaeli etire ikũrũkia ngoma ĩno kũrĩa thĩ. Ndatambũraga maguta, ndatambũraga ũthaka, hatambui hayo yote.
Yes.
Ukileta upuzi anakuweka chini.
Yes. Amen.
Arenda mũndũ ya Ibrahimu akajua Rutu wameenda na yeye. Bwana sifiwe.
Amen.
Kile nitafanya sitamwachilia, nitafuata. Sababu walikuwa wamezoea wakienda vita wanaua, wanachoma na wanamaliza kijiji. Lakini Ibrahimu akimenya, hawa sitaachilia. Amen.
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 Nitawafuata.
Yes. Akajipanga apigane nao usiku.
Vita haipiganangwi mchana vile unafikiria. Haujaibiwa mchana. Hebu jiulize swali, kwa nini niko vile niko na hakuna mtu amekuja ameniiba? Wewe ndio yetu physical. Lakini wamepitia kwa ndoto rohoni, hapo ndipo wamekunyang'anya usiku.
Yes.
Kwa hivyo naye hakuamka mchana, aliamuka usiku akaanza kupigana vita. Na ndio maana shetani anakufunika ulale mpaka asubuhi, ukose nafasi ya kupigana usiku. Usipoomba usiku, unaona hata hiyo tutaomba, tutaomba na kuna mambo itafanyika, lakini tunaweza omba masaa matatu.
Yes.
30 minutes ya usiku iko na uwezo kuliko, maana demons ziko active usiku, mchana zimelala.
Mchana. Yes.
Tuamke watu wa Mungu, tuamke.
Amen.
Kesho inakugojea, gari zimekugojea, ndoto zimeongea mambo mazuri juu yako. Githĩ iroto itiarĩtie?
Yes.
Si ndoto zimekuambia wewe ni nani? Si zimekuonyesha manyumba ya ghorofa?
Yes. Yes.
Ndoto imekuonyesha ukidrive magari.
Yes.
Ndoto imekuonyesha ukienda mpaka Ulaya.
Yes.
Amuka upigane vita. Mungu akisema yes, shetani anaweza kusimama mbele aseme no na gũtuĩke ũguo. Hiyo ni mzito, maana utauliza how. Kana tiguo? Ya, naweza kuuliza how. Ngai akiuga yes. No kiuga no, ako. Sisai amesema yes, barikiwa.
Yes.
Nĩkĩ wĩnakĩo?
Gũtirĩ.
Ndĩrenda mwanyite andũ a Ngai. Akisema yes, ufalme unaweza kusimama useme no na ikue ni hivyo.
Kweli.
Na sasa nikawaambia ukicheza na Illuminati ama hawa wanajiita Marine Spirit, makwiraga ona ndukarota na magaguthima ucio ukaiganira. Warie uongo.
Kweli.
Kweli.
Yeah. Tiga gutinda ũkĩhenio. Ngai akiuga nĩ ũkũgĩa gũtirĩ ũngĩgirĩrĩria. Ngai nĩ oigĩte tũgĩe no tũtirĩ. Nani ametuzuilia? Nani amesimama mbele? Ni udhaifu wetu. Ai. Ngai kwambia kũritũha. Kwani tena kumeanza kuwa na, kwani nimepitia njia nyingine? Hebu jiulize maswali. Si hata Paulo alikuwa anasema, amen, nilikuwa nataka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini
Amen. Shetani akanizuilia.
hamwe nilikuwa nataka kuja kwenu.
Yes.
Inakuwaga First Thessalonians 2:18. Tuendelee. Alijipanga.
Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amejipanga usiku.
Siku.
Usiku huwa tunaamuka na tunasema waliniibia biashara, waliniibia ndoa, waliniibia kibali, ninaendea kibali yangu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaingia kwa vita, unasema walioniibia lazima warudishe. Ukisema hivyo rohoni, hiyo kitu inatendeka. Tunanyitana?
Yes.
Amen.
Ukisema hivyo rohoni, ati waliniibia. Si hata Daudi alikuja na akakuta kijiji imechomwa na akauliza Mungu, niwaendee?
Yes.
Mungu alimwambia aje, waendee na utarudisha chochote ambacho wameiba. Niguo kana tiguo andũ a Ngai?
Niguo.
Kuma umuthi anza kuomba maombi Ya kuendea chochote kiliibiwa, maana umeporwa, umeibiwa.
Yes. Amen. Amen.
Maombi ambayo tumeomba, Bwana sifiwe.
Amen.
Hakuna demon iko hapa asa na roho tukumirutomo, lakini kutoka hapo kuna kitu tunataka tufungue mawazo, maana wengine hawana demon lakini wamefungwa na mawazo.
Umuthi.
Ni warutirwo kombo-inĩ, demon ĩgĩthiĩ, no meciria matũraga. Na ndio maana kuna mtu alikuwa anauliza ni nini, ni kitu gani mzuri inaweza kutoka Nazareth? Ni Nazareth. Niki kĩega kĩngiuma? Kwa sababu kwa rekoda yao hakukuwa na kitu kizuri. Hata wakati walisikia Yesu ametoka Nazareth, Bwana Yesu asifiwe, wakauliza ni nini hiyo inaweza kutoka Nazareth mzuri, na walikuwa wanajua Nazareth gutiumaga kindu kiega.
Amen.
Kwa maundu me rekoda haha, wohorirwo tene no ũtũraga wĩ ngombo, tondũ ũroraga kwanyu mũtiĩkaga, kwanyu hamfanyangi. Kwa hivyo hata kama umefunguliwa bado mawazo imekukamata. Na ndio maana Yesu alikuwa anasema, maandiko ilikuwa inasema lazima ufanye upya mawazo yako, tondu wohorirwo tene no ũtũraga wĩ ngombo nĩ ũndũ wa meciria. Okay, naye akarudisha.
Naye akarudisha mali zote
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akarudisha mali
zote.
zote. Sio urudishe, sio urudishe
Amen.
Amen.
kile walikuibia. Wacha Mungu arudishe leo. Yetithiete muno, hiyo baraka haijaenda, hiyo ndoa haijaenda sana. Tukiwaendea tutarudisha hapa.
Amen.
Niĩ njũĩ gũcokia, niĩ njũĩ gũcikĩra kĩrĩa kĩiyĩtwo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Niliwaambia mpaka story siku moja. Amen.
Amen.
Nikawaambia siku moja niliomba Mungu nikamwambia, Ngai nĩndĩraigua ndĩ mũiye, nimetuma roho yangu iende inyang'anye yoyote ambaye aliniibia. Mnakumbuka nikiwaambia hivyo?
Yes.
Na nikafyeka vizuri sana hiyo usiku. Nikaenda nikalala. Hey, ndikiriganĩirwo ũrĩa ngũhoete. Nilikuwa nimeomba Mungu ũrĩa wothe ũnjiĩte gũthiĩ kũhũgũra ũguo. Kwanza huyo mama nĩ thũ yakwa, nĩ ndĩmũĩ. Kumbe alikuwa ameniibi, no nĩ ndatũma spirit ĩthiĩ ĩkarute wĩra ũrĩkũ?
Amekuibia.
Ũcio.
Ningĩ ndegurumũkwo. Hey, nĩ ndamekemea roho ya wizi. Sema confusion ichomeke.
Confusion ichomeke.
Hiyo ndio sijui kama mnanielewa.
Eh.
Ukituma roho yako, unajua ni nini tunafanya? Ni kutuma, tunatuma roho inaenda inafanya kazi. Ate nimetuma roho yangu, chochote niliibiwa nirudishe zote. Umetuma na maombi na imani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu anajibu. Sicheze na mambo ya rohoni.
Yes.
Na nikwambie kitu moja, maombi ya usiku, kuamuka usiku upate 30 minutes ambaye iko na upenyo vizuri, ile kazi inafanya iko na nguvu kuliko 3 days dry fasting. Lakini na ndio maana umezimwa huamkangi.
Yes.
Yeah. Ndio maana umezimwa huombangi usiku. Hata ukiomba unaomba na confusion, lakini 30 minutes ya kupenya rohoni usiku iko na nguvu kuliko 3 days dry fasting. Nakwambia ukweli.
Yes.
Ndĩrakwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, wĩtĩkie kana ũrege, sababu mimi nimejaribu maombi yote, mimi mpaka ile ya kulala chini ya kitanda, sio juu ya kitanda, mpaka chini ya kitanda, hiyo yote nimeomba. Jibu ũrĩa ngũigua ũmũthĩ, wacha leo nisikie vile ya chini ya kitanda inafaa, ya kulala kwa gari yote ninajua, ati nitalala kwa gari, ati leo sitajifunika.
Kwa gari.
Unaona hiyo? Hata kwa kitanda, kwa kiti leo ni ya kulala kwa kiti, hiyo yote ni ya kulala kwa floor, hiyo yote nimefanya. Lakini nawaambia kile kitu najua, dakika 30 ukiwa na kupenya rohoni iko na impact kuliko dry fasting ya siku 3. Turanyita?
Yes.
Kama tiranyita?
Nawaambia ukweli, maisha ambayo tunaishi saa hii sio kama wewe ni muoga wa kuomba na kuamka usiku.
Yes. Yes.
Wewe hii message sio yako. Hii inataka wazimu wa kiroho. Unasikia wazimu wa kiroho?
Yes.
Hata hiyo maombi unaomba, mtu akiisikia atauliza ni maombi aina gani? Ya kama Mungu anaitwa man of war. Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Wewe kazi yako ni kupembeleza. Niogokira utuku ugathiũrũrũka ta macini. Unaona ile kisiagi, si unaona hiyo? Bila kupembeleza yoyote aliyosimama mbele yako. Ngoma ici tiratheka nawe. Kuna watu walikuuza chini ya bahari na ukapeanwa. Lazima uendee mali yako. Ya, hatutafika kwenye Mungu anataka tukiwa na miaka 90, hiyo hatutasaidika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna, usidanganywe na mtu. Ndukahenio ni mundu. Usidanganywe. Nengerwo kĩrĩa wĩna kĩo rĩu ũguo ũrĩ ndagĩka ĩno. Kuanzia leo ũigue wega wa thĩ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitarajie mbinguni ndio utaenda kukaa vizuri kama hujakaa vizuri hapa. Sidanganywe na mtu. Utaenda Mungu akuulize umeachia watoto utajiri gani, magari gani, niki gwathire, wambe ũigwo kando, wambe ũhũrahũrwo makobia une Mikaeli. Ta mwĩtigĩrei Mikaeli inyuĩ. Sababu atawauliza gari mzuri ni za watu wa Mungu na wewe ũrathiĩ magũrũ, niki gwathire? Ni mtu nilikosa wa kuniambia vita ya kiroho, na mimi nawaambia usiku na mchana ati amuka, pigana vita, endea mali ya baba yako. Hapa kuna watu wazazi walikuwa matajiri, no mali yote ni athire. Ya, mali yote ilienda. Nani alichukua? Na hakuna mtu alikuja akamnyang'anya hivyo. Ciathiririo kahora, iliisha pole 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 pole. Leo tunaziendea, maana kuna mahali ziko, hakuna mahali zimeenda, zilio hau, ni vile hujui mbinu ya kuziendea.
Amen. Amen. Yeah. Yes.
Mzee aliamuka Abraham akasema, nitawafuata na nitarudisha yote.
Yes. Yes. Yes.
Wakati aliwafuata alienda na akarudisha. Sisi ni nani? Niki kiuna honoki? Ni mahoya marĩkũ tũrahoya? Tunasema namna gani? Tuko serious kiwango gani? Dunia imetumeza kiwango gani? Amen.
Amen.
Nilimwambia hivi, yakinya mirongo ĩyo ĩnana, yakinya miaka 80, utari ni atia, wewe utakuwa mzigo kwa watu.
Mirongo. Yes.
Unajua hatukufi. Mnanisikia?
Yes.
Hatukufi bila kufikisha 100 na.
Yes.
Maana maandiko inasema mtakaa mpaka mtosheke.
Amen.
Amen.
Lakini ũgĩthiĩ gũcera gwa mũirĩtu wa mũirĩtu wa mũirĩtu waku, ũgakorwo wĩ paso, ũgakorwo wĩ kamũzigo, nĩ ũkorwo wĩ guka wĩna njuĩrĩ ya white ĩracina andũ maitho.
Yes.
Umewahi kuona kitu kama hiyo?
Yes.
Ĩyo ti tondũ wa kũrĩa matoto.
Yeah.
Hapana, nĩ kũrĩa kĩrĩa ũrenda ti kĩrĩa kĩho. Angĩkorwo kama saa hii una hiyo miaka na unafosiwa kukula
Kenye kiko.
kile kiko. Atiriri, andũ a Ngai, dunia hii tunaishi iko na kila kitu na hakiko mbinguni, kiko hapa tuko.
Yes. Yeah. Yes.
Yes, na mwenye nguvu ndiye anaipata, na hautaipata kwa kufanya mambo mingi, kujua siri ya magoti.
Amen. Yes. Amen.
Mzee akajua mimi nitawaendea na nirudishe chochote walichoiba.
Yes. Yes.
Alirudisha ama kurudisha?
Alirudisha.
Alirudisha.
Mimi kukuangalia ukiomba najua mahali unaelekea. Kukuangalia tu najua huyu ako karibu kubarikiwa. Huyu atapokea kitu. Gukurora tu mahoya. Tio guhana kukuangalia ukiomba, mimi najua huyu atabarikiwa. Huyu hakuhi kurathimwo. Huyu atabarikiwa sababu ya ile maombi anaomba. Ya ndugetikire kuhoya mahoya Ma gũikara ta urĩirwo. Asa tangu wakati wa John the Baptist mpaka siku ya leo, ufalme wa mbinguni nĩ makũire tũtirarega no kĩiganĩra nĩ mekire atĩa? Kwa ũguo rĩu mathiĩ nacio i umewapea ruhusa leo, hata kama wako wapi,
Hapana.
Yes.
tunarudisha.
Hallelujah.
Turoiga nĩ tũracokia, na hii ni ile ya kabisa, ni kujiachilia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Tuambie Mungu alituibia, lakini tumeamua tutaendea.
Yes. Amen.
Nĩ tũragĩra kĩhiko kĩu, gũtirĩ kĩndũ gĩthiĩte, biashara ndĩrĩ kũndũ ĩthiĩte, ile utajiri ulikuwa nao hakuna mahali imeenda, bado iko, lakini hujapata nafasi ama mtu wa kukuambia tuiendee.
Yes. Eh. Amen. Yes. Amen. Yes.
Lazima tuiendee leo.
Amen.
Hautakubali mtu akae kwako, hautakubali mtu akalie nyumba yako, mtu akalie kazi yako.
Amen.
Nĩ twarega ũmũthĩ, hata sisi tutawafuata kwa
Amen. Eh.
Wafuata.
jina la Yesu.
Amen.
Waliotuimbia tunaendea mali yetu.
Yes. Amen.
Kama huyu ni mzee na alikuwa na miaka 100 na angĩkorwo akiuma kwa ithe arĩ na 75 nĩguo
Eh. Yes.
aina 75 twĩ hamwe andũ a Ngai na ndarĩ kĩndũ twĩ hamwe.
Amen. Amen.
Angalia akina no ni Caleb ama ni nani? Nani alisema apewe ile mlima? Unakumbuka ni Caleb ama ni nani alisema?
Caleb, Caleb.
Ni nani? Ni Caleb alisema hivi, mimi mahali tumesimama nilikuwa hapa nikiwa na miaka 40.
40 years.
Si ni kweli?
Yes.
Saa hii niko na 85 na ninasikia niko na nguvu kama kijana.
5.
Si unipatie ule mlima? Aliambiwa nenda ukapigane. Alienda akatoa Anak kwa hiyo mlima na ikaitwa yake. Akiwa na miaka 85 akaanza kupigana vita.
5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kupigana
Peter.
Vita.
Rĩu we wĩ haha no wĩroreire wĩra ũguo ũgĩthiĩ. Wĩ haha wĩroreire ũgĩtunywo kĩhiko gĩaku kana mũtũrĩre waku.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wĩ haha na kuna watu wako na pesa. Imagine majirani wako na pesa na wanauza na biashara ni moja, yako imekaushwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutaendea chochote waliiba.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaendea mali yote walioiba.
Amen.
Umwe tũrahoya mahoya special. Mahoya jeshi ĩkĩrĩ gũkũ onawe ĩkĩrĩ ndakaru no kwĩrĩre nĩarĩra.
Special.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Waliokukaushia anga tunawakata mara mbili.
Yes. Yes.
Ukiri ngoma ĩrũgamaga ya kũhingĩra anga.
Eh.
Kuna mtu anasimamanga na anasema hutaomba, anafunga anga yako. Uko na huduma, hutahudumu, anakukausha na tunatosheka hivyo. Pana, lazima tuamke kama Caleb, tuseme lazima tuchukue ile mlima.
Lazima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilima kile no nginya tuneo. Na wale watu walikuwa pale ni wale majitu walikuwa wanaitwa Anak.
Eh. Eh.
Aliwafyeka wote akawaondoa na itũra rĩgĩtwo rĩake rĩothe. Hata sisi ni kuamuka na kupigana vita leo na kusema ule mlima lazima niupokee.
Amen.
Tutapitia njia ya siku 11.
Yes.
Hatukatai, iko na waizi, iko na wachawi, iko na devil worshiper, Illuminati wako pale na hatuogopi.
Eh.
Tuogopi.
Thikũ 11 tũtirathiĩ thikũ 40, miaka 40 nĩ twarega.
Asha.
Hebu hesabu ile uko nayo, wĩigĩrĩre ngĩ 40. Ũgakinya na igana rĩa kĩ kuma ũmũthĩ? Utafika na ngapi? Hebu okay, watu wa Mungu. Ati rĩu tigũgĩkinya na 80 rĩu mũtungati rĩu tigũgĩkinya. Twĩ hamwe? Gate mpaka anahumuka. Mahĩndĩ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa mimi njuke Githurai gũtinda ngĩtheka na ngoma.
Hapana.
Yaani ni kucheka tu hapa bila kufanya kitu. Sema tutatoa silaha.
Tunatoa silaha.
Panga za akiba.
Sasa akiba.
Ruta matharaita mothe. Ya. Biashara nĩ ciagayanirwo tũikarĩte thĩ.
Eh?
Iko ikĩgayanwo tũikarĩte thĩ. Iwanja ikĩgũrwo, ukienda na hapa Mwiki na hapa hivi kuna manyumba inajengwa hapo kama Karen. Si mnajua kwa mlima kama Karen, manyumba yenye inajengwa hapo ya magorofa. Wanaume wanakuja, kama mwingine amesema ameangusha nyumba ingine hapo na amejenga mpaka swimming pool. Naiona nikienda kuomba. Na mwenye anatoka huko ni mwirĩtu ta wa miaka 23. Nasikia ndiye mwenye huko. Sema fire. Arĩa matũire no nginya macokie indo citũ.
No nginya macokie.
Yes.
Yaani.
Mtu amejenga mpaka swimming pool na hapa chini. To tũgĩthiĩte wega na we nginya gwaku ndũregarũra wega, riko no rĩo, bedroom no rĩo, kĩrĩa sema wachomeke wachawi.
Yes.
Fire.
Unajua hii mambo lazima tuiangalie kwa njia ingine.
Nĩguo.
Ate we bedroom ũrĩ o riko ona ũkomaga wega na ndũkaringe indo igwe.
Self confused.
Self confused. Wachomeke wote waliotuibia. Tunaendea destiny yetu na mali yetu. Hey, twi hamwe andũ a Ngai.
Ĩ.
Tigũkĩhorera twakĩhorerire mũno, tulitulia sana. Yaani unakuta mtu anajenga nyumba na hata umri wake. Sasa hebu niambie, huyo mtu maisha yake mtingihana na ndangĩaka nyumba ya milioni 20. Bwana asifiwe.
Amen.
Abaki mfuko mtupu.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Anavaa vile anataka, anakula vile anataka, anaenda kwenye anataka.
Yes.
We ndũngiuma Gĩthũrai nĩ ũndũ wa mũhuko ũrĩa ũregete.
Eh. Amen.
Atiriri, saa hii ukiambiwa uende Mombasa, ukwamba kuuria Mombatha, tunaleta mashilingi hapa nigetha mukaucirwo anga na twage mbeca. Rĩu ũcio rĩ tũmuohere tondũ ndaramenya
Hapana.
ũrĩa areka, lakini amekuja awakaushe, akausha madhabahu, akausha watu wa Mungu.
Nĩaramenya.
Ukienda kazi ukute milango imefungwa, leo tumuohere tondu ndaramenya ũrĩa areka. Mahali alipo sema fire. Fire. Ngoma icio irotoma kama githaka andũ a Ngai, ti Ngai ũregete na mbeca, sio Mungu amekataa na pesa, ni shetani amekufunga mawazo.
Meke.
Na nikawaambia Sunday, kuna tofauti ya kuwa na akili na kufungwa mawazo. Wengi mawazo imefungwa, hauwezi kufikiria mambo ya biashara. Wewe wĩciragia ũhoro wa stoko ya 1,000, hauwezi kufikiria. Si kuna mtu anajua niĩ ndingĩũka Nairobi kũrĩha nyũmba makĩria ma 2,000. Fungua hiyo milango inafungwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anajua hivyo ati niĩ nyũmba ndingĩrĩha makĩria ma ngiri cigana ithano.
Ithano.
Wanaume wanakaa mpaka za 200 na wanalipa na wakijipanga kujenga manyumba ya ghorofa. Kila uliokeona tulipoenda huko tumetumwa na Musa, vile tulijiona ndivyo walifanya nini?
Walituona.
Walituona.
Wewe ona wewe utafute nyumba ya 6,000. Kaniambia siwezi. Mimi kilasi yangu sio hiyo. Huyo mwanaume ameniacha, amefikiria nitarudi nyuma, nitarudi nyumba, nitarudi ghetto. Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Anafikiria nitarudi ghetto. Tulikuwa tunaishi 13,000, nimekuja 15,000. Namuuliza utaweza? Akaniambia wachana mimi. Ni kustruggle, nimestruggle kuingia. Nikimaliza kuingia mimi wacha nikae hapo. Na akasema mimi kama mwezi haijaisha usiniulize renti, lakini sitapitisha mwezi. Si amejiongeresha? Si ameongea? Lazima asikilizwe. Si ni kweli? Huyo msichana anaishi hapo ngiri ikũmi
Ithano.
na ũrĩa eciragia egũthiĩ ghetto, ũrĩa ũkeona noguo ũgakorwo hana.
Noguo.
Ile kiwango ya hiyo nyumba unakaa ni ũrĩa wĩonaga.
Nĩguo.
Haturanyita nau
Ni ukweli.
hapa tushikani. Hiyo ghetto,
Ghetto.
hiyo ghetto unakaa, hiyo estate ya nguvu unakaa, ni vile unajiona. Mũthiĩre waku na mwĩkĩrĩre waku nĩ ũrĩa wĩona.
Wĩyonaga.
Vile walituona, hata sisi tulikuwa tunajiona hivyo. Yes. No akwĩra. Nani anakuambia ati wewe ni wa kilasi ile unafikiria? Hakuna kitu kama hiyo. Nĩ kwĩihũria. We kotare wona andũ meihũragia we. Nda ũndũ ahana no arathiĩ na itonga. Yeah. Anaenda na matajiri, no ndio ũndũ ahana ona gatagatĩ kao nĩ ũkuona, yani no arauma na thutha nao, no nĩ oĩkaine nĩ itonga irĩkũ.
Icio.
Ĩĩ. We tũtige itherũ na maisha. Kuma ũmũthĩ ndĩrenda mũcenjie meciria manyu. Mlifunguliwa kitambo, lakini mawazo unaangalia kwenu hamfanyangi, kwani hakukuangi. Muthie mũringe tũnyũmba tũu in the realm of spiritual realm, mupige yote na museme nimehama hii. Ndĩmũrie, karĩ nyamũ ciakaga nyũmba ciĩna swimming pool?
Aca, no andũ.
Nĩ kĩũria ndĩrakũria. Na nikawaambia hapa Sunday, muondoe mawazo ati ukiona gari kubwa ũcio nĩ Illuminati. Ndivyo niliwaambia tuachane na hiyo mawazo.
Ukiona mke na mume wamepelekana, muthuri ni muikarire no akuhenia. We muhitanagia tondu mutire kindu. Mungekuwa na pesa mungekuwa marafiki. Yeah. Mungekuwa na pesa mungekuwa marafiki. Mnakosana kwa sababu hamuna kitu. Turanyitana.
Yes.
Tondu ũramwĩtia cia macani na ndarĩ.
Eh.
Hau niho mbara yumaga. No angĩkũnengagĩra 10,000 o Sunday agakwĩra kana o Monday, chukua hiyo pesa usinisumbue wiki mzima. Mũrĩtanaga mbĩ, no thĩna nĩguo ũtũmaga mũrũe.
Yes.
Munapigana kwa sababu ya kushinda ukimsumbua sumbua na simu. Umutira ukimugia na thimu yake. Ona thimu, akiona simu anajua uno biareti. Uno biare. Huwezi nipigia uniulize abe uko aje? Hapana, ni pia leto mabia cia iria. Ingine hata huchukui, unatuma tu, maana unajua ni
Pesa.
Okay, ni mnanyita kama hamnielewi. Mnanielewa watu wa Mungu?
Yes.
Wacha niwaambie, hii maisha usikubali kuishi kulingana na vile maadui wanakutakia. Ishi kulingana na vile Mungu amekupangia. Baba anaangalia akiwa mbinguni, anatazama, anashindwa. Hawa watu wanaishi hii maisha na sio mimi nimewaweka hivi, nikimagie kile huku. Kwa sababu wacha niwaambie, Mungu John ni yeye alisema, ni maandiko inasema tangu wakati wa Yohana, ni Yesu alisema mpaka sasa, mpaka ufalme wa mbinguni ni wa kufanya nini?
Sasa. Pigania.
Ufalme wa mbinguni ni kusema nini? Twambagia ku experience maisha ma matu-inĩ twĩ ha.
Gũkũ.
Ũngĩnjĩra nĩngaera wega kũrĩa igũrũ na indo ciothe cia thĩ ya kĩroho. Ĩ nĩ atĩa? Nĩtũranyitana andũ a Ngai? Muwe na hore anga. Ukiingia kwa maombi, wacha kupembeleza shetani.
Yes.
Fyetua yeye na umuondoe kwa maisha yako.
Amen.
Urute takataka gĩko gĩothe wĩkĩrĩirwo nĩ ngoma. Shetani anaweza kukuwekea pombe.
Eh.
Unasikia pombe na umaraya na uge icio nĩcio irio ciaku.
Yes.
Anaweza kukubadilishia mchana ikuwe usiku. Confusion. Nĩgetha ndũkanagie na thayũ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima tubadilishwe mawazo. Ni nini inaendelea? Ni mawazo hujafunguliwa. Hebu tusomee. Naye akarudisha.
Naye akarudisha mali zote, akamrudisha Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu.
Ehe. Aha. Zote alirudisha.
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Hebu tuwekee hiyo Genesis 27 verse 40. Ndio ujue wakati utakapochoka utang'oa hiyo nira wamekuweka kwa shingo, hiyo nira wamekuweka kwa mikono. Mwathani agocwo.
Amen.
Watu wa Mungu, ni kutoa miguu kwa gunia na kuondoa upole kwa maisha yako, na unaambia Mungu, niweke hore anga ninapoingia kwa maombi. Wacha kuhurumia, wacha kuhurumia mtu. Walikunyang'anya ukiwa mdogo, walikuangalia wakasema, aka tukiachilia katakuwa katajiri, katasaidia mama yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakunasa. Inasemaje?
Kwa upanga wako wewe utaishi.
Ati
Kwa upanga wako wewe utaishi.
kwa hivyo sio kwa upole, ni kwa, sio kwa ni kwa
Hapana. Upanga. Upole. Upanga.
Upanga.
muranyita andũ a Ngai.
Yes.
Hamutiranyitwo ndiroiga. Nĩmũranyitwo maandĩko maroiga
Yeah.
Eh.
ati kwa upanga wako.
Upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapo
Ponyoka.
utalivunja.
Utalivunja kongwa lake katika shingo yako.
Angalia hiyo ya Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maandiko ate utakuwa mtumwa wa ndugu yako miaka yako yote, lakini wakati utakasirika utaendea ndoa yako, utaendea kazi zako, biashara zako utaziendea mahali zilienda. Gutire kondo ithiete, hakuna mahali utajiri umeenda, ni wewe umeachilia maadui, kwa sababu hupigani vita, kwa sababu hauombi, haujaelewa mbinu ya kuendea mali yako katika rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wametuimbia, lakini na sisi Tunatumia njia gani kuendea huo utajiri?
Yes. Ũgũtũũra ũrũaga na ũtungatagĩra mũrũ wa maitũguo.
Nĩtwarega, uga nĩndarega.
Ndarega.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Niĩ ndigũtuĩka ngombo ya mũndũ niĩ.
Yes.
Mimi sio mtumwa wa mtu.
Yes.
Nasema nimekataa.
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 Sitaishi maisha ya utumwa.
Yes, nimekataa.
Ya, unakubali kuishi maisha ya utumwa namna gani? Na ni Biblia imesema ũgũtũũra wĩ
Go.
Ũgũtũũra wa nyoko.
ngombo ya mũrũ wao nginya hĩndĩ ĩrĩkũ?
No rĩrĩa ũkamũremera,
No rĩrĩa ũgeka atĩa? Wakati utakapochoka kwa sababu ya kuwa mtumwa, utatoa nyoka.
nĩũkeyohora kuma moko-inĩ make.
Kwa hivyo saa hii uko umemilikiwa na mtu saa hii, kukula, kukunywa, labda usaidiwe. Kuna watu wanaishi maisha hayo, kuria kunywa no uteithirio, ndũrĩ na thĩna wa mwĩrĩ, hakuna mahali umegojeka, ana homa we gwaku ndĩkuhagĩrĩria, lakini walifaulu kukukamata rohoni na wakakufanya mtumwa mpaka usaidiwe, ndiwe ukule na ukunywe.
Yes. Eh.
Sema fire, wachomeke wote.
Fire.
Achomeke.
Jesus.
Yeah. Tusikubali kucheza watu wa Mungu.
Yes.
Miaka nĩgũthiĩ ĩrathiĩ, tunasema miaka inaenda, na vile utaachilia hawa maweza kugonga tatu bila maji. Thikũ ya gatatũ nayo ũngĩigua kaũndũ koraigua ka kĩsongosongo, sababu mifupa bado iko na nguvu, lakini zaidi ya shetani amekukamata na ameondoa mawazo ya maombi. Umegojea uzeeke ndio utajiri ukuja. Usidanganywe, kama hutaanza kutafuta utajiri saa hii, hakuna wakati utapata utajiri saa ile umezeeka. Anza kupigana vita saa hii, uendee mali yote waliokuibia. Tehamwe,
Yes.
ndoa zimeibiwa, hazijaenda mbali, bado ziko kwa mlango. Kazi zimeibiwa, hazijaenda mbali, bado kwa mlango. Ni mtu wa kuziendea imekosa. Sababu na wale watu tuko na wao hawataki kusikia mambo ya Mungu. Wakisikia siku kama ya leo hata wamechoka. Tuamwe.
Yes.
Ni kupigana na kuingia vitani na kusema kwa upanga wako wewe utaishi. Tuturaga na bara. Daudi alikuwa anatoka hii vita anaingia ingine.
Amen.
Usifikirie ati saa hii ile vita uko nayo ikiondoka utakaa starehe. Tuturaga bara-inĩ, maana tumechagua ni siku 11.
Yes.
Nĩ tweherera miaka 40.
Eh.
Tumeelewana?
Yes.
Tumeondokea 40 years.
Yes.
Wasiro turoiga atiriri, njia ni mbili. Tuko pamoja?
Yes.
Kuna njia mrefu ya siku ya miaka 40 ya Israeli kutoka Misri kwenda Canaan, na kuna ingine Deuteronomy 1:2 siku 11. Hii ya 40 years iko na starehe, si ni kweli?
Yes.
Hata walikuwa wanakunywa, walikuwa wanaitisha maana, walikuwa wanaitisha nyama na zinaku, lakini hii ya siku 11 imejaa milima, mabonde, kuna mito, kila kitu, wachawi wamejaa, kuna waganga, watu waifu, wawifu wamejaa huko.
Yes. Eh. Mishano. Yes.
Lakini leo tumeamua hiyo, tumeamua hiyo ya siku 11.
Yes. Na moja.
Turani atiriri, ugure ngari na ugure ona ni ugure private jet ukiwa na miaka 103, ona ni ũgagĩkorwo ũkĩigua kĩ ũkoragia nĩkĩ gĩkĩ kĩraruma gũkũ, hata utasikia, si ni kweli? Ũkoragia kĩnyamũ gĩkĩ kĩragera gũkũ ni nini, kaĩ mĩtĩ ĩragwa atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo warathi.
Warathimwo.
Hatutaki hiyo baraka, tunaitaka saa hii, tuko na uwezo. Tugikinya matu-inĩ John, tukeraga Mikaeli nĩ mambara nĩ twarũire kũringana na mwatuone.
Watuonetie.
Yes, twerage Paulo wale wa Biblia. Paulo alikuwa anasema na anaambia Timotheo, nimepigana vita yangu vizuri, nimemaliza mwendo. Roho ni bara ni kwa nani uhoro wayo? Ni vile amepigana na wachawi. Alikuwa anaingia kwa Waefeso, anakuta msichana mdogo ako na pairo ndani yake, amemeza kijiji mzima, analipua kijiji inakuja kwa Mungu. Tondu matora manyitĩtwo nĩ ngoma. Anaenda anakuta yule Bari Yesu, si ni kweli?
Yes.
Yes.
Ambaye alikuwa anaambia gavana asisikilize watu wa Mungu, anampiga na upofu na injili inaendelea.
Yes.
Kwa hivyo ni siku 11 nayo iko na faida.
Eh.
Ndugetikire gugatonga rĩrĩa ũkinyirie mĩaka 200.
Yes.
Hiyo sio yako.
Kweli.
Arĩa ũciarĩte onao no mathiĩ makarĩme.
Ĩĩ.
Kana tiguo? Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Kweli.
Abori ohone. Si tulisema ni kwĩgũtha ya mĩnyoo.
Ĩĩ.
Sasa tulisema ama hatukusema?
Tulisema
Sema.
Yes. Tũgĩe na stamina cia kiroho. Ni kweli wazee?
nĩguo kweli.
Yes. Na ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Tiga Ngai atĩ no nginya ũinũke na kiro 2. Amba ũringĩre ĩmwe kambĩ. Tuko sawa?
Yes.
Ya mũthuri.
Ringĩra ya mũthuri kambĩ. Kainũka wĩ mũthuri.
Amen.
Nĩtwanyitana? Mr. John. Tikore sio ati unakula ati wĩna merĩ no nĩ ta nĩ ngiri no ũmĩkũnjĩte mĩeri 8 ĩ haha nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũru. Gũtirĩ mũthenya wa ũru. Niĩ njũĩ Ngai aheaga rĩrĩa ndabatara.
Hapana.
Atĩ ndũkũrĩa na ndũkũnyua. Caitani ataimaga homa ĩgoka kana akambia kũrigoya. Ĩ yothe o ũguo kamĩneana.
Ũkamĩneana.
Ama hamujaiona kitu kama hiyo?
Eh.
Yes. Kwanza kula ushibe, ng'aragu ndĩrĩ mũnyaka.
Yes. Nĩguo.
Kuna wakati tulikuwa tuna hook na my wife. Tunapigania simu. Uko pande gani? Niko na huku. Umekula bado? Uko na pesa ngapi? 200. Abore ciothe. Na wewe ngapi? Niko na 200. Ria ciothe. Ng'aragu ndĩrĩ wambie wĩra, nĩ kwambia nditi.
Mũnyaka. Yes.
Ni kwambia nditi.
Mũndũ mũhũtu bahati.
Yes. Mtu ambaye ako na njaa hana bahati, usidanganywe na mtu. Hata ukitoka hapa uende at the office of the president, umete miromo guku, ukuhurwo nginya ruhi. Wewe toka hapa, nafanya nini hapa? Si ni kweli?
Yes.
Kweli.
No thiĩ wĩihũrĩtie kwanja kwa ona ũrute gata ndũrĩ, no nginya ũkarute ũtue wĩ mũhũtu. Ũnyue maĩ ikombe, ndũkĩgũtha mũtũngi ũmwe wa maĩ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ũkũhingũra mũthia.
Ah, huko utaingia. Huko lazima uingie.
Ingie.
Lazima uingie huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Athiĩte twahũtĩte mĩromo yũmĩte. Koguo kũringwo ikio kũ.
Ũraihu.
Wacha niwaambie, Mungu anafunguaga opportunity. Na ndio maana nilikuwa nawaambia hapa kuna mtu alinipigia simu hapa akaniambia mimi nimeona Mungu Rehoboth. Imagine saa hii ndio nimetoka kwa ndege. Nilikuwa nazunguka Mombasa na ndege, nimerudi hapa Nairobi na ndege.
Ndege.
Na akianguka hapa tu mnacheka. Twamwigĩrĩra guoko agwa, no gũtheka mũrathe nĩguo kana tiguani?
Natheka.
Nĩguo.
Yeah. Tukimwekelea mkono anaangu mnache.
Anaanguka. Nacheka.
Sasa alikuwa ananiambia, yeah. Niko na hapa Wilson Airport. Nigithite nginya Mombasa tigũgĩcoka rĩu. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima tupigane vita. Haijalishi ni nani amekusukuma.
Yes.
Pepo hainanga nguvu. Ile kitu iko wewe mwenyewe ukiamua. Si unasikia vile nasema, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwe lake katika shingo.
Nyoka yako.
Kwa hivyo kuna watu wamekamata shingo yako hivi.
Yes.
Lazima unasue maisha yako kwa mitego ya wachawi, kwa mitego ya waganga, kwa mitego ya mapepo. Maana wengi ni maisha yao imenaswa. Ni bara mutaroaga. Nakwambia ni vita hatupigani.
Yes.
Kila mtu ambaye ako na uwezo wa kupigana vita ako na uwezo wa kumiliki mali yake haraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia imejaa vita.
Yes.
Dunia haikupatii hiyo yogurt unataka. Kile unapigania ndio unapokea.
Amen.
Yawe.
Yes.
Mungu amekuambia atakupatia baraka mingi. Ni kweli?
Mm.
Na amepitisha, yes, lakini rohoni amesema no.
Kweli.
Na umetosheka hivyo. Danieli 10, sijui kama inakuwaga 10, pale 12. Hebu angalia. Kuna kitu huwa inasema hapo. Kuna wakuu rohoni wamekamata mali yako. 10:12 inasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendea mali yetu leo. Tuwe. Nasema tunaendea mali yetu leo. Mutiranyita hapa mutige na Bible.
Amen.
Nasema tunaendea ndoa zetu.
No.
Amen.
Tunaendea kazi zetu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa nini ulikubali? Ile tunaachilia mpaka watu wetu wanapigwa, wanapigwa, wanasukumwa, wanasukumwa mpaka kwa kaburi. Tunanyitana Ngai.
Mm.
Wanasukumwa kabisa, kusukumwa, kusukumwa mpaka kwa kaburi.
Hiyo lazima ifike mwisho wapendwa.
Amen.
Hiyo lazima ifike mwisho.
Yes.
Negukira na kupigana vita ya Mungu. Hii ni vita ya Mungu, maana ni vita ya destiny.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Atiki, wakati alijipeana kwa maombi siku ya kwanza, Mungu mwenyewe alisikia maombi. Alafu nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Huyo ni malaika alikuwa ametumwa.
Yes.
Danieli amepiga maombi siku ya kwanza, majibu imetumwa. Ni kweli?
Yes.
Lakini aligonga siku 10 na 20
Moja.
Moja.
na isipokuwa ni Mungu mwenyewe alishuka akasikia kilio ya Danieli, akasikia Danieli amelia sana, amepiga siku ya kwanza, amepiga ya pili, ya tatu, mpaka ya 20. Ai, Mungu akaangalia akauliza, si nilijibu hii maombi? Si nilirudisha hii ndoa? Si nilirudisha hii kazi? Mbona huwa hajaingia kwa ofisi? Tuhamwe.
Amen.
Mungu akatuma malaika, nenda ukaangalie ni kwa nini huyu mtu bado analia, na majibu yake nilimpea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akasemaje?
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Sikia, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Uliitana kitambo, uliendea ndoa yako, lakini hapa angani kuna python. Nasema hapa angani kuna mkuu wa anga.
Yes.
Imagine kuna joka amemeza gari, amemeza ndoa, amemeza biashara, amebeba kibali, amemeza huduma.
Yes. Kweli.
Ako wapi? Ni kumlipua atapike. Inasema katika kitabu cha Ayubu, wamemeza utajiri, naye Mungu atawafinya matumbo, wataitapika yote.
Yes. Yes. Amen.
Mali yako iko hapa angani, imemezwa na mkuu wa anga.
Amen.
Si leo ni kumfyatua, aachilie mali yote aliyomeza.
Amen. Yes.
Kazi yako hakuna mahali imeenda. Unaona ile kitu uliomba na ukasikia hakika hiyo maombi imeenda. Niwe kwa mahoya mundu ahoya kakaigua macemathi. Kuna wakati unaombaga unasikia hata kama sioni na macho ya mwili, rohoni kuna kitu imetendeka.
Amen.
Si unasikia kuna kitu imetendeka?
Yes.
Sasa hiyo inakuwaga imejibiwa, lakini python inamezea hapa. Ni tunanyitana.
Yes.
Can you imagine? Tunaomba Mungu anasemaje? Wacha tu niongee, tia kunjulia. Imagine murahoya mahoya makamererioha.
Oha.
Nĩ nyoka ĩ haha. Imagine murahoya mahoya.
Chomeka.
Murahoya mahoya makamererio roha.
Oha.
Nĩ mũkuanga. Nĩguo kana tiguo?
Nĩguo.
Naho iguaga mahoya manyu matirakĩra mbutu. Koguo haha hena majitu me haha. Ona metereire ũhoe. Wahoya mahoya mau pole, baada ya tame
Atameza.
Tamezwa.
sema wachomeke.
Wachomeke.
Amwe tũramonia rũkũngũ.
Yes.
Ĩ ndacokire thĩ. Hĩ, wakeni. Mahoya macio mothe tũkĩhoete maramererio ro haha. Can you imagine? Mnaomba maombi bide. Inamezewa wapi?
Hapa.
Oh, nĩ wakenire waigua ũhoro ũcio.
Hapana.
Basi, ũmũthĩ ndũkĩrute kombora ciothe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, ti Ngai ũgirĩtie tũtonge.
Yes.
Aca.
Sio Mungu amezuilia utajiri wetu.
Hapana.
Utajiri wetu umemezwa hapa.
Yes.
Hey, nĩtũranyitana?
Eh.
Si Mungu aachilie kombora yake leo. Leo usikubali kuchoka.
Yes.
Leo tutapigana. Na leo wewe unakuwaga na haraka. Leo tunataka Mungu apasue hiyo tumbo ya hiyo joka, iachilie baraka yako.
Amen.
Katwike tura tuhoyaga ndutarakinyanira. Nani huyu amemeza?
Atapike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuhame.
Yes.
Jana Mungu aliniambia kitu moja. Ati kuna nabii alikuja hapa, akakuja mara mbili na ukamsaidia. Sai anakupiga vita. Bwana Yesu Asifiwe.
Amen.
Mungu akaniambia, unaona hiyo pesa ulitumia kumsaidia, ulikuwa umetoa kwa madhabahu, ndio ni akienda siku zingine mbili kuomba hivyo, anaomba na amekaa kama miezi kama 7 bila kukuja wapi, akiendelea na hayo maombi, anaendelea nayo. Sijui kama tunaelewana. Ndani ya kitu kiho, sio story za jamba. Namwambia mambo ya jana. Tuko pamoja?
Yes.
Tuhamwe. Wacha nikuambie, ukiwa na Mungu hata washikana mikono, Mungu atakuwa anabadilika, anajifanya kansa ndani yao, anawamaliza. Hakuna wa kuzuilia kazi ya Mungu.
Yes.
Hata wewe hakuna wa kukuzuilia. Hakuna wa kuzuilia utajiri wako. Hakuna wa kuzuilia ndoa yako. Leo nataka muanze kukasirika ile ya kabisa. Yaani mliangalia kabisa ndoa imeenda. Na ũgĩtĩkĩra tu ĩthiĩ wĩroreire. Kazi imeenda na ũgĩtĩkĩra wĩra ũcio ũthiĩ. Ũrutagwo nĩ andũ angĩ wĩroreire. Hata unasikia mtu akisema ni unajuanga ni mimi nilikuanga kwa hiyo ofisi. Ya, unajuanga ni mimi nilikuanga kwa hiyo ofisi. Hiyo story sitaki hapa.
Yes.
Mimi hapana, usikuje kuniambia hivyo. Ati ni wewe ulikuanga kwa ofisi gani? Ati hiyo niyo ndarutaga kwa ndio. Ndio ndakoragwo kwa ibandi.
Ndarĩ mũnene wa maĩ.
Ndio ile ndarĩ kwa mai. Ukisema hivyo hivyo hapa ni kuachilia kwa bora.
Yes.
Hatutaki stories za, tunataka kitu ambayo tunasema na inatendeka.
Jaba. Amen.
Tukipiga rohoni leo, mkuu wanga anaachilia.
Yes. Yes.
Amen.
Tukipiga rohoni unaanza kusikia kesho uko kazi.
Eh. Amen.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kama mchawi anakuja na tuvitu twake, anamwaga kadamu hapo kazini na unasikia kazi imekauka, na wewe ukikuja na damu ya Yesu, si uifanyishe kazi
Amen.
Yes.
damu ya Yesu na itafanya kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Alikuwa ameomba, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Wewe umepingwa miaka ngapi?
Mingi.
Unasikia maombi imeenda na majibu ndio sasa imerudi, lakini rohoni imekamatwa.
Eh. Eh. Imekamatwa.
Ni utajiri gani uko hapa rohoni? Niulize watu wa Mungu, ni utajiri gani uko hapa rohoni?
Mingi. Mingi.
Si ni utajiri mingi mingi sana.
Mingi.
Huduma mingi imekamatwa hapa, ndoa mingi imekamatwa hapa.
Yes. Yes.
Tutajuaje? Ni kuingia rohoni na kuwapasua na kukatakata hizo uchawi na mapepo ya kila aina, tuiangushe.
Yes. Yes. Eh. Yes.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ulimwengu wa kiroho sio tu 20 na bali tazama.
Na moja. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo Mikaeli. Kwa hivyo leo tutaachilia Mikaeli katika rohoni.
Yes. Yes.
Biashara ifunguliwe, kazi ifunguliwe, anga yako ifunguliwe.
Amen. Amen. Amen.
Ukipiga magoti ugokaga gukirio.
Yes.
Mundu gukiire urambirie kuhoya o ira thaa 5, hwaĩ thaa 5, na rĩu nĩ thaa 2 ũkĩra ũthiĩ wĩra mũthuri.
Hallelujah. Yes. Eh. Yes.
No ti gũikara atĩ ũhoete na wĩ dry fry nĩ ndagĩka 2 nĩ kũhoya, no nĩ ũcũngire wĩ mahoya-inĩ. Sema fire.
Fire!
Hiyo ni pepo. Ati umeomba ni ndakika onohoyagĩra gĩtanda-inĩ nĩ wokĩra akehoerio haha. Ona ndũmenyaga ũgĩkoma, hata umelala hata ujui. Ndĩra amen ũkoiga rũcinĩ amen.
Amen.
Huyo mtu amekamatwa rohoni ama hajakamatwa?
Amekamatwa.
Hivyo ndivyo shetani anafanyanga. Anajua akikuachilia uombe, ufalme wake wote utaanguka.
Yes.
Tuko pamoja? Na ndio maana niliwaambia Sunday, kila mtu ambaye alikuwa na mafuta ya Mungu alitumiwa Marine Kingdom.
Yes. Yes.
Nigetha enywe magu.
Maguta.
Maguta.
Sasa kama huombi, umetumiwa pepo ya kukufunika ili usiombe. Na ndio ujue shetani anajua saa ile unasoma Biblia ni Mungu unakula unaweka ndani yako. Weregita guthoma Bible. Umewekewa limit. Tugathome Bible. Ukamihura rũkũngũ Sunday ũgĩũka. Tuko pamoja?
Yes.
Lakini TikTok masaa mawili mpaka unakoma thimũ ikiwa hapa. Ukametiga yenyewe ikiaria. Tuko pamoja?
Yes.
Lakini ukishika Biblia dakika 3 ona, yani Biblia, okay, koguo Bible niko kamũrĩngĩti kega ga kwĩhumbĩra. Ukitaka kulala unafungua app ya Bible.
Dakika 2 inakupiga mashaji. Unalala.
Kama karai.
TikTok ukiweka kamoja hivi uguze kengine, hey, toka katwagirite. Si ni kweli?
Yes.
Inakuja ikiwa mzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mungu, hapa ni kujua siri, secret ambaye shetani ametuwekea.
Amen.
Sasa tulisikia wimbo wara wa Goma, ametutengenezea vitu mzuri sana.
Yes.
Ishi na ikagia hivi, tumetengenezewa mzuri sana, vitu mzuri sana, simu mpaka 6,000 uko na TikTok. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wacha hivyo, hata wacha hivyo ya kurehaga thati o muthenya, we bora ukue kona. Si ni kweli?
Ni kweli.
Yeah. Na ujue unaweza shida mchana bila kukula, hiyo 50 uweke data. Kama utaona kitu takiu. Hamjaona mambo kama hayo? Na hiyo data sio ya kusoma Bible, ni ya kucheka tu mitandaoni. Sio ati nimeweka nisome Bible.
Hapana.
Hapana, nimeweka sitakula, wacha niweke ninunue data. Nicheke.
Nicheke.
Ukiguza Bible hapo hakuna kitu kama hiyo.
Nalala.
Unaigua gasa. Ai. Hata simu yako labda hata haina Bible. Lakini ile unasikia andũ me wĩra kau gakugucagia wega wega kana kuvuta vizuri sana. Tuko pamoja?
Yes.
Inaitwa vita ya rohoni. Na nikwambie kitu moja, kama kuna vita, angalia mtoto, kama kuna vita kali ni vita ya mawazo.
Yes.
Sikia, vita ambayo ilikuja hapa duniani ya kwanza ilikuwa vita ya mawazo. Hatuongei vita ya huko juu, tunaongea vita ya dunia. Wacha ile ya shetani akipigwa kukuja hapa, tunaongea vita ya kwanza hapa duniani ni wakati Adam wakiwa na walikutwa na shetani na akawauliza, ni ukweli Mungu aliwaambia msikule? Kwa hivyo amechokora nini? Mawazo, ili awatoe kwa njia ya Mungu nigetha amuhorie maho,
Mawazo. Mahoya.
fikira zikakamatwa. Na ndio maana maandiko inasema, okay, tumalizie hapa.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Aha. Aha. Aha.
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Bado.
Tuko pamoja?
Amen.
Prophetic message ndio ilikuwa inazuiliwa. Tuko pamoja?
Yes.
Sikia. Si uliota usiku?
Yes.
Ulijua saa hii unakumbuka? Si ulifunikwa? We nakuuliza, si uliota?
Yes.
Hiyo ndio tunaita prophetic message yako ama ya mtu mwingine, lakini ulifunikwa, hakuna kitu unakumbuka.
Yes.
Hivyo ndivyo kulienda. Mahali popote kuna ndoto ama unabii, shetani anakuanga hapa kwa hapa. Tuko pamoja? Danieli alikuwa ameomba. Amen. Na majibu imerudishwa.
Yes.
Lakini angani mkuu wa Persia, maana ilikuwa unabii ya siku zijazo, akakamata.
Yes.
Utire kindu kihinya. Kuna kitu shetani anapiganaga nayo kama ufunuo. Ate ujue vile kesho kutakuwa, ujue vile kesho Mungu anataka kukufanyia. Yoyote ambaye ni ndoto iko na message hiyo ukumbuki, lakini ile ya kuku amepanda baiskeli hiyo mpaka unakumbuka vizuri sana. Ati kurotete ngũkũ nĩ mwithikirie ratwa ndoto za shetani, sema fire. Fire. Ati hiyo kuku itwarire mwithikiri nginya ndamaka. Hebu imagine. John, mna imagine. Ati itwarire mwithikiri na ikwambataga karĩma na ndĩrĩ handũ ĩrũgamire. Ati roho itenge ati ile sinero imekimbia, hey, mpaka ikapita jita. Tuko pamoja?
Yes.
Hiyo huwezi ukasahau, lakini ile iko na njia na mwelekeo huwezi ukakumbuka. Sema achomeke angani.
Chomeke angani.
Achomeke.
Yeah. Lazima ujue mbinu ambaye shetani anatumia kukuzuilia na kukupinga.
Yes.
Vita ya kwanza iko mawazo.
Amen.
Ni kweli Mungu alisema msikule hiyo matunda? Kuma confuse. Makiambia kwaria asa, lakini alituambia. Shetani hakudanganya, maana alikuwa ameongea ukweli.
Ukweli.
Kweli.
Ni aheranĩtie kana ndaheranĩtie? Atiriri, thikĩrĩriai, si ni vizuri tuongee ukweli?
Yes.
Alikuwa amedanganya ama alikuwa ameongea ukweli iko na uchungu?
Alikuwa ameongea ukweli.
Si ni kweli?
Yes.
Maana aliwauliza, ni kweli Mungu aliwaambia msikule hili tunda? Naye akatuambia, akasema hapana, inakuwa Genesis sijui ni 3. Lakini alituambia tukikula tutakufa. Hapana, ngoma ĩyo yũkaga gũcera gwaku nĩ ngoma. Yũkaga ĩhorerithĩtie wega mũno. Hakuna. Hapana. Kwa ndĩramwĩrire ũũ, rafiki yote anaongea vizuri na hana speed. Ndaragĩta mũhunjia wanyu ihenya ihenya, nĩ kahora, ĩyo nĩ ngoma. Uiangalie sana. Uiangalie sana. Harĩa rũkirĩire.
Niho
Harĩa rũrikĩire.
rũkirĩire.
Hau nĩho rwĩkĩte atĩa?
Rũgũgũtwarĩra.
Tuko pamoja?
Yes.
Hawa watu wachunge sana. Naye akawaambia vizuri sana. Asa ona ndamerire na kiguthuko, hapana. Ni kwa sababu mkikula mtajua ukweli. Nĩmũkamenya
Wega na ũũru.
Wega na ũũru.
arĩtie ma kana nĩahenanĩtie?
Arĩtie ma.
Marĩa mekire atĩa?
Makĩhingũka maitho.
Makĩhingũka maitho.
Ndũgetige kũrĩa kĩu ũrerwo na kũu bara, ta rĩa kĩrĩa wamenyire tene. Kiugo gĩkĩ. Tiga kwĩrwo kanitha gũtirĩ Ngai. Sidanganywe. Hiyo ni lugha ingine imekuja. Vile Mungu alisema mbeleni, hivyo ndivyo kuko. Wachana na huyo mwingine anakuja kukuambia kitu kingine. Marĩtie ma, mũcukani amerite nĩma, sababu mkikula, ndio maana Mungu alikuwa amewaambia msikule ile tunda liko kwa ile mti. Ni kuwekewa mipaka. Kila mahali kuna mipaka. Kwa Mungu kuna mipaka. Huwezi enda kwa baa na uko kwa Mungu. Sidanganywe na mtu. Si ni kweli?
Yes.
So watu wa Mungu tumekuja kuendea kile walifanya nini?
Walikimbia.
Na aliposika na alipokwisha,
Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu.
Nikawa kwa hivyo ni message ilikuwa imezuiliwa siku 20 na
Bubu. Yes. Moja.
Moja.
hata wewe umezuiliwa siku mingi. Si leo ikuwe final.
Yes.
Ati nimekataa kuzuiliwa.
Yes.
Wamenizuilia kutosha.
Yes.
Wamenizuilia miaka mingi.
Yes.
Wamenizuilia maisha yangu yote.
Yes.
Leo ukatae, sema hapana, lazima nitoke kwa hii shimo. Na tukae kama Paulo.
Yes. Yes.
Paulo alikuwa anasemaje? Hebu tukimbie pale. 1 Corinthians 9:26. Amen. Ndio tumalizie na hii ya kufungua 1 Corinthians 9. Akorintho. Bwana Yesu asifiwe. 9 verse 26. Watu wa Mungu, maisha ambayo tunaishi mpaka upigane vita. Lakini shetani anakuelekeza kukutoa kwa nyumba ya Mungu. Ndio akuonyeshe upigiwe vizuri pale nje. Ati hata ukipiga duru hakuna mtu atakuja kukusaidia.
Saidia. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa.
Hewa. Paulo alikuwa anasema yeye harushangi ngumi yake kwa hewa.
Yes.
Hiyo ni maombi ambayo haina msaada. Anaongea kuhusu yeye mahali amerenga lazima kuwe na matokeo.
Amen.
Mahali amerenga lazima kuwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo nataka hiyo ngumi uirushe, uirushe rohoni na uguze kitu.
Yes. Amen.
Leo nasema ni kuendea.
Yes.
Kuendea.
Tumesema ni njia ya dakika siku 11.
Yes.
Kuanzia sasa, wewe ambaye ulikuwa umepitia njia ya miaka 40, soka na thutha.
Yes. Niguo.
Soka na thutha.
Na thutha.
Rudi nyuma sasa.
Yes.
Anza kupitia ya siku 11.
Yes.
Nawe ndithemba.
Tutadedicate nyumba yako, tutadedicate gari yako,
Amen.
Amen.
tutadedicate ndoa.
Amen.
Amen.
Ndoa tutakuja kushikanisha na tuthie tukarie keki turire ku Dubai.
Amen.
Indo ciothe njega nĩ citũ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Turaiga indo ciothe njega nĩ citũ.
Amen.
Bora ujue. Mbona wale wameokoka hawajaokoka ndio wanaishi hiyo maisha? Na wewe ambaye ti njohi ukinyuaga. Si ni kweli?
Yes.
Sio pombe hukunywi.
Eh.
Watu wa Mungu, si ni kweli?
Yes.
Sio pombe hukunywi.
Sio chakula ukuli vizuri.
Sio chakula hukuli vizuri. Kwa duka uko na deni.
Kwa simu wanafuliza.
Fuliza mnaulizana nyinyi na mtu wa sehemu na fuliza. Tuko pamoja?
Yes.
Waku kwega ni naku. Hii dunia kwako kuzuri ni wapi? Na unajiita mtoto wa baba. Satani anakuangalia vizuri. Ati mtoto wa nani? Anakuchekelea. Ati mtoto kwanza anacheka. Ati mtoto wa nani? Wewe mtoto wa nani?
Anakaa hivi.
Kuna madeni.
Na uko na madeni. Hata mwalimu anasema anakuangalia vizuri sana. Landlord anakucheki. Mtu wa duka unamhepa. Wakama akikuja unapitia pale hivi kwa soko. Tuko pamoja?
Yes.
Na wewe ni mtoto wa sema fire.
Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima tutembee kama watoto wa baba, kama watoto wa Mungu, tukiwa na ujasiri.
Yes.
Ati nimepiga magoti, lakini mahali nitapiga nikiamuka asubuhi lazima nipate majibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwe mtu wa kurusha ngumi hewani.
Yes.
Ukipiga magoti hapa ni kuendea mali yako na unarudisha. Ati waima haha ukarota ukikigira utonga waku ni wacoka.
Amen.
Amen.
No ti kumaga haha ningĩ ukarota ukihurwo. Ile umekuwa vita hapa ya kiroho, waima haha ukarota ningĩ ni gũtandĩkwo ũratandĩkwo. Hiyo hapana. Sisi sio hivyo. Lakini mawazo nayo ni lazima ifanye nini? Ibadilishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumalizie na Isaia 42 verse 13. Mungu atapigana vita kuanzia leo.
Amen.
Tunasema Baba atapigana vita kuanzia leo.
Amen.
Ukiingia kwa maombi, amen.
Amen.
Tukiingia kwa maombi na deliverance, jiachilie.
Yes.
Ufunguliwe kwa maisha yako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawe ukiguruma leo, nduri handu wacoka thi.
Yes.
Biashara haitarudi nyuma.
Amen.
Kibali hakitarudi nyuma.
Amen.
Bwana asifiwe. Inasemaje? Verse 13.
Bwana atatokea kama shujaa.
Leo anatokea kama shujaa.
Amen.
Anaongea kuhusu saa hii. Atatokea kama shujaa.
Shujaa.
Alafu
Ataamsha wivu kama mtu wa vita.
ataamusha wivu kama mtu Mungu sometimes huwa anabadilika, anakuwa mtu wa vita.
Wa vita. Yes. Vita.
Ni kweli?
Yes.
Biblia inasema kuna wakati alishuka. Amen. Akaenda vitani akaua watu 185,000 na ndagika ĩmwe nĩ njamba ya ita. Nĩoĩ kũrũa. Ũngĩmwĩta na umwite akiwa serious ati baba nataka msaada wako, utasikia.
Yes.
Sio rogi makugiaga itũra rĩanyu ti kĩndũ.
Yes.
Nasema hao wachawi ambayo unaona wanakuchezea, hao sio kitu. Ukiita baba ukiwa serious atashuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Atalia.
Atalia, naam, atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu.
Ucio ni Ngai, tunaongea mambo ya Mungu.
Yes.
Huyo ni Mungu anasema hivyo. Nĩigua ekũrarama kũrarama, ataguruma kama simba.
Yes. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu
Siku nyingi nimenyamaza kimya.
atũrĩte akirĩte tu onaga tu mũkĩhinyĩrĩrio.
Yes.
Mungu ametazama vizuri sana mkifinyiliwa.
Yes.
Ameangalia sana ukilia usiku na mchana kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya ndoa, kwa sababu ya watoto.
Yes. Yes.
Lakini leo anasema enough is enough.
Yes. Amen. Nimenyamaza nikajizuia.
Akirĩte nginya imagine. Nionete anaona kabisa vile mnafinyiliwa. Amejizuilia kabisa. Alafu
Sasa Aliye katika kuzaa.
Aha.
Nitaugua na kutweta pamoja.
Aha, tuendelee.
Nitaharibu milima na vilima.
Leo anaharibu milima na vilima.
Amen.
Tunasema leo anaharibu aliyesimama mbele yako,
Yes.
Amen.
aliyezuilia ndoa yako.
Amen.
Mungu anasema leo anaharibu milima yote.
Yes. Yes.
Milima hii imekuzuilia kupata pesa, hiyo ni milima.
Yes. Yes.
Kuna milima ya ndoa, kuna milima ya kazi.
Yes. Yes.
Hiyo ndio Mungu anasema ataiharibu leo.
Yes. Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Alafu
Nitavikausa vyote vimeavyo.
hey, arakausha kĩrĩa gĩothe gĩkaga atĩa kĩmeraga kĩrĩa kĩngĩkũhingĩrĩria ũkinye kũrĩa ũthiaga.
Kimerete. Yes. Eh.
Bwana sifiwe.
Amen.
Aha.
Nitaifanya mito ya maji kuwa visiwa.
Ati ataifanya nini mito ya maji kuwa na kuyakausha nini
Visiwa. Maziwa ya maji.
maziwa ya maji.
Maji.
Sikia vile baba ako na hasira.
Yes.
Angalia kũraga mũndũ ũmũthĩ, tondũ arĩa matonaga nĩ mekwambia kuona na maitho ũmũthĩ.
Kwega.
Arĩa matonaga wega, arĩa mataiguaga, arĩa matonaga wega thĩ ĩno, arĩa matũraga na maithori, leo wataona Mungu akitenda kitu.
Yes. Eh. Eh. Amen.
Aha.
Nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua.
Atiatia vipofu ni yule mtu ambaye kila wakati ukijaribu kabiashara kanagongwa. Ta imagine waiga kawira akaringwo. Rĩu no tũragwo makaga Ngai mwathani, rĩu njigĩrĩre ici ingĩ ithano, Ngai wa igũrũ, ikaringwo. Njigĩrĩre ici ithatũ ikaringwo, njigĩrĩre igana ikaringwo. Au ndio Mungu anasema nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua
Katika mapito wasioyajua nitawaongoza.
katika Yaani Mungu leo anakuongoza kwa hiyo njia ambaye haujui. Baba atakuongoza. Ũrĩigaga kawĩra gagatherema, utakuwa unaweka biashara inanawiri, utakuwa unaenda hivi, watu wanaondoka kwa njia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha.
Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao.
Simupokee sasa.
Amen.
Ile giza ilikuwa mbele yako ibadilike na ikuwe nuru.
Yes. Amen.
Kile ambaye hungekuwa nacho uanze kuipokea.
Amen.
Amen.
Ng'ano icio cia marimũ ũganagĩrwo nĩ andũ atĩ nĩ maraka, atĩ nĩ marekona, ati wanafanya jambo fulani, hiyo ni giza iwe nuru kwako sasa. Hata wewe uanze kuongea hivyo wanaongeanga.
Yes.
Bwana sifiwe.
Amen.
Giza iwe nuru kwako kuanzia saa hii.
Amen.
Aha.
Na mahali palipotoka kuwa pamenyoka, haya nitayatenda, wala sitawaacha.
Aha. Ati wala sitafanya nini?
Sitawaacha. Sitawaacha.
Ni Mungu anasema hivyo sasa.
Yes.
Hata waacha.
Yes.
Na ni wewe unapewa hiyo message.
Yes.
Kuanzia saa hii, kile ambaye hungepata uanze kupata.
Amen.
Kile ambaye hungeweka kwa mfuko uanze kuweka.
Yes.
Amen.
Kile ungefeti uligagwo kai. Unajua kuna wakati mwingine una shida yako, kwani kuliendaje? Uguo kurathiĩte nĩ tweheria.
Amen.
Vile kulikuwa tumeondoa hiyo mipangilio ilikuwa tumeondoa.
Yes. Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Watu wa Mungu wamelia miaka mingi, wameteseka miaka mingi.
Yes.
Ile kitu nawaambianga, kutafuta Mungu sio siku moja.
Yes. Amen.
Kutafuta Mungu sio siku moja. Piga hiyo mawe mpaka itoe maji. Tuko pamoja?
Yes.
Piga hiyo mawe mpaka itoe maji. Tumesema ni siku 11.
Yes.
Tumetoka katika njia ya miaka 40. Ni siku 10 Siku 10 11 days.
Na moja. Na moja. Yes.
Nawe tukiuma haha utuitirie ũhiki.
Yes.
Tukitoka hapa utuitie nyumba.
Yes. Amen.
Tuwe tunapanda mpaka huko juu.
Amen.
Tukidedicate.
Amen.
Cia marimu. Ugue mũno tarĩ ng'ano cia tumekataa.
Mwalimu. Jesus.
Sina sisi tuchague ni siku 11, sio 40.
Yes.
Ni kweli watu wa Mungu?
Yes.
Simama na miguu yako.